Ya, haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Niko hapa, naitwa mtumishi wa Mungu Prophet Engineer Mwalukila kutoka Upatanisho International. Nina jambo ambalo nimekuwa nikiliona katika mitandao ya kijamii kwa mara kadhaa. Kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Godlove. Godlove, nadhani jina hiyo Godlove, anaita hivyo au anajiita hivyo. Yes, ninataka kumshauri kwa sababu nimeona anguko lake, Mungu akimshusha kutoka juu, kutoka pale alipo na kumshusha chini kabisa na kuwa mtu ambaye hatasikika tena. Anahitaji kuwa makini na kumrudia Mungu. Amefika hatua ya kukufuru Mungu, amefika hatua za kukufuru Mungu, na Mungu hadhihakiwi. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi. Unajua kuna kitu ambacho ninataka niwafundishe wana wa Mungu. Kuna kitu kinaitwa falme mbili katika ulimwengu huu. Kuna ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Hizi falme zote hazidhihakiwi. Hata wewe mwana wa Mungu nakufundisha usije ukadhihaki ufalme wa shetani, ila tumefundishwa katika Mungu kumpinga shetani. Ni tofauti na kumdhihaki shetani. Shetani hadhihakiwi. Ukifanya dhihaka, manake unafanya mizaa. Mizaa inaitwa midhaa. Dhihaka ni midhaa. Kwa hiyo falme hizi mbili, huwezi kufanya midhaa na Mungu wala huwezi kufanya midhaa na shetani. Tunachofanya sisi wana wa Mungu, tunampinga shetani. Na wewe mwana wa Mungu, kama wewe unafanya midhaa na shetani, shetani atakutandika na Mungu atanyamaza. Ndiyo kanuni iliyopo. Shetani anaweza kukutandika na Mungu akitazama shetani akikutandika, kama utamfanyia shetani midhaa. Hizo falme mbili hazifanyii midhaa, inaitwa dhihaka. Na ufalme wa Mungu pia, ikiwa kuna mtu anategemea mizimu, anategemea mashetani na akafikiri kwamba anaweza akamdhihaki Mungu, shetani wako huyo huyo hawezi kukusaidia. Mungu atakuchapa, atakutandika na shetani hawezi kukusaidia. Sasa ninazungumza juu ya huyu Godlove. Amekuwa na midhaa mingi juu ya Mungu, anadhihaki Mungu. Sikia nikwambie mdogo wangu, na wote mnaozunguka huyo kijana mnaweza mkamshauri. Ufalme haudhihakiwi hata siku moja. Acha dhihaka. Na maneno Mungu ambaye amenipatia mimi, nabii wa upatanisho Injinia Mwalukila, ameniambia ya kwamba atamshusha Godlove na hatasikika tena. Huenda mwaka huu 2025 ukawa mwaka wake wa mwisho kusikika kwenye mitandao ya kijamii ambayo amekuwa akisikika na mahali pote ambapo amekuwa akivuma na kusikika, kama hatafanya jambo la kumrudia Mungu na kumwomba radhi Mungu. Anahitaji kufanya toba kwa Mungu. Mungu huwa hatishwi, hata kama unafanya kitu gani, hata kama unasaidia yatima, hata kama unajitoa kiwango gani. Kuna watu walijitoa sadaka kwa Mungu na kisha wakamkufuru Mungu, lakini Mungu aliwakatilia mbali. Kuna watu walisaidia watu ama yatima ama wajane kwa viwango vikubwa, lakini walipofika kiwango cha kumdhihaki Mungu aliwakatilia mbali. Ogopa sana kumdhihaki Mungu. Mungu hadhihakiwi. Shetani pia hadhihakiwi. Na wafundisha wote mnaonitazama na kufuatilia ujumbe huu katika mtandao huu wa TikTok kwamba Mungu hadhihakiwi. Usithubutu, hata kama una mashetani yanakupa nguvu kiwango gani na ukajiamini, usithubutu kumkashifu ama kumdhihaki Mungu kwa sababu ya yale mashetani yanayokuzunguka. Mashetani yatakuacha utandikwe na uaibike na wala hayatakusaidia. Vivyo hivyo mwana wa Mungu, kama una Mungu usifanye midhaa, usianze kumdhihaki shetani. Shetani tunampinga. Biblia inasema mpingeni shetani atawakimbia. Haijasema mahali popote mwanzo mpaka mwisho kitabu cha Biblia haijasema mdhihakini shetani, mfanyeni midhaa shetani. Ole wako ukifanya hivyo, ujue anguko liko mbele yako. So Nimetoa hilo angalizo kwa sababu nimesikia mbingu imesema. Mbingu imesema nini? Kwamba Godlove afanye toba kwa Mungu, afanye toba kwa Mungu, asijidanganye. Ni mtoto mdogo sana kwa Mungu na mbele ya ufalme wa Mungu, ni mtoto mdogo sana, na Mungu hatashindwa kumwadhibu kwa sababu anajitoa kwa yatima, kwa sababu anasaidia sijui wajane, kwa sababu anasaidia sijui watu kuwapa mitaji. Mungu hatashindwa kumwadhibu kwa sababu hiyo. Hicho hakitakuwa kigezo cha kumzuia Mungu kumwadhibu ikiwa amemdhihaki Mungu. Na Mungu amesema amemdhihaki, amefanya dhihaka mbele za Mungu, afanye toba. Nimekwambia, nimekushauri, usiseme yakitokea haukujua. Jua kuna mtumishi wa Mungu alikushauri. Mungu akubariki sana na akutendee mema. Uwe na wakati mwema, hata wewe unayetazama na kufuatilia klipu hii, Mungu akutendee mema. Amen. Mwaka 2025 Mungu aufanye kuwa wa baraka kwako, akufanye kuwa mkuu sana, akuzidishe sana na wala asikupunguze. Hata wewe Godlove, hakikisha unaanguka toba kwa Mungu, Mungu atakuinua zaidi. Lakini ukishupaza shingo, kuna adhabu inakuja mbele yako kubwa sana ambayo hautaamini macho yako. Mungu akubariki. Amen. Uwe na wakati mwema. Asante.